Hujambo mwanamichezo mwenzangu, ni siku nyingine tena nikukaribishe kwenye mahojiano yangu na James, tupige na story atueleze kile ambacho kimeendelea kwenye dirisha hili la usajili ambalo jana saa 6 kamili usiku ilifika tamati ya usajili wa dirisha dogo ambalo huwa linafunguliwa Disemba mpaka Januari 15, ambapo wanaruhusiwa kuboresha ama kuongeza nguvu kwenye kikosi chako ambacho ulianza nacho kwenye usajili mkubwa. Niko na James tupige na historia atueleze nini amekiona kwenye usajili huu wa dirisha dogo. Kila mmoja amefanya kwake na sasa tunakwenda kwenye msimu wa mpira, ushatoka msimu wa usajili. James, mambo vipi?
Kama fresh.
Shwari. Naona jana ndio ilikuwa tamati ya usajili. Nataka nifahamu ni usajili gani ambao ulikushtua sana.
Binafsi ni sajili za timu kubwa hizi mbili za Kariakoo zimefanya sajili kutoka katika timu kubwa kwa kuvunja mikataba kwa baadhi ya wachezaji, lakini pia kwa baadhi ya vikosi vya mid table zimefanya usajili mzuri sana. Ukiangalia KMC, Tanzania Prison, Singida bado wameendelea kuwa bora kwenye sajili, lakini pia ukienda kwa Geita Gold na wenyewe pia wamefanya sajili bora, lakini nimeangushwa na baadhi ya vikosi ambavyo nilifikiri huenda kwenye dirisha hili ndo vitatilia maanani kama Ruvu Shooting. Nimetazama umesajili mchezaji mmoja tu ambaye ni Atupele Green, na mwenyewe unamwangalia ni mchezaji unaweza ukasema daraja la kawaida sana kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. So kwa timu kubwa hizi zime ni surprise kwa sababu kama Simba wanaweza kumng'oa mchezaji kutoka Difaa El Jadid ya Morocco, ni moja ya vikosi vikubwa barani Afrika. TP Mazembe pia ni moja ya vikosi vikubwa barani Afrika. Kwa Young Africans na wenyewe pia wamesajili mchezaji ambaye unaona ni regular starter kwenye kikosi cha Mali, so unaona kabisa kuna nguvu ya fedha wameionyesha kwenye dirisha hili la usajili kwenye hizi timu kubwa, lakini baadhi ya timu za mid table na zenyewe zimejitahidi, lakini kuna zingine ambazo tuliamini kwamba hapa kwenye dirisha dogo huenda watakwenda kuboresha vikosi vyao kwa 100%. Hizo zimeniangusha kama Ruvu Shooting.
Simba kwenye usajili wao dirisha dogo wameingiza wachezaji watatu tu. It means coach la wachezaji wawili. Wachezaji watatu. Saido pamoja na Sawadogo lakini na Baleke. Unaamini Simba walikuwa wanahitaji watu wao katika timu yao licha kuwa na kelele nyingi za mashabiki?
Binafsi jibu kwa 90% wamekwenda kutibu matatizo ambayo yalikuwepo kwenye kikosi chao. Ukitazama usajili kwa mfano wa kocha Robertinho ni usajili ambao ulikuwa unaamini Simba wanatakiwa muongeze mtu ambaye anaweza akawasaidia kimataifa zaidi. Yes, Juma Mgunda amefanya vizuri akiwa na Simba toka atue, lakini ulikuwa unaona kuna sehemu watafika Simba especially kama robo finali wanamhitaji kocha ambaye ana uwezo kimbinu, lakini pia kucheza kwenye hatua hizo, kwa sababu Juma Mgunda inawezekana historia yake kubwa ambayo anayo kimataifa ni hii hapa ambayo ameifikisha Simba, lakini kubwa zaidi hana, lakini nadhani Robertinho ameishafanya makubwa kwenye vilabu vingine huko. Lakini ukienda kwenye eneo la defensive midfielder, ulikuwa unaona Simba wanahitaji kumuongeza mtu. Siku akimkosa Sadio Kanouté kuna pengo naliona kwenye kikosi cha Simba, na wamefanya hivyo kwa kumuongeza Sawadogo. Naamini ni moja ya maingizo kama atakwenda kuperform kwa 80% ya ubora wake au ule ubora ambao ulimfanya awepo Difaa El Jadid, anaweza kaenda kuwasaidia Simba. Lakini nenda kwenye eneo la forward line, tulikuwa tunaamini Simba wana Moses Phiri. Kuna kipindi huyu ndo ambaye tulikuwa tunamuita kama Musa wa Simba. Akikosekana tulikuwa tunaona kuna matatizo makubwa kabla John Raphael Bocco akaanza kujifikiria na kurudi kwenye ubora wake. Lakini tuliamini Simba watakiwa kumpata striker mwingine ambaye siku Moses Phiri akikosekana na John Bocco akidrop kulingana labda na umri wake, anaweza kuvaa viatu vya Moses Phiri. Wanakwenda kumuongeza mchezaji mwenye umri wa miaka 21 Baleke. Bila shaka yoyote atakupa work rate kubwa kuliko John Raphael Bocco kulingana na umri. Bila kutazama kiwango chake labda huko alipokuwa. Sijamtazama sana kwa sababu siku hizi mitandao ya kijamii wanaweza kukupa klipu nyingi bora kuliko udhaifu wake, lakini naamini kulingana na umri wake kwenye kikosi cha Simba ukitazama nafasi yake anakwenda kuwasaidia. Angalia ingizo la Said Ntibazonkiza. Binafsi unaweza ukasema kwa 90% hili ndio ingizo ambalo limeenda kuwafanya viongozi wa Simba walikuwa na jicho bora kwenda kumuingiza. Mchezo wa kwanza tu anakupa magoli matatu na performance bora. Hii inawezekana ikawa ni deni kwa mchezaji, lakini pia ni faida kwa timu, kwa sababu mchezaji atakuwa anahisi kama niliweza kufunga magoli matatu kwenye game ya kwanza, ya pili na ya tatu na ya nne ya tano, natakiwa kudeserve kuonyesha zaidi ili kuonekana mimi na mchango. Lakini Kwa hao watatu wote walioingia, unaona kabisa Simba wamekwenda kutibu kwenye matatizo yao. Ntibazonkiza siku leo hii Simba wakimkosa Clatous Chota Chama kutoka kuna luxury cause wanaamini tuna Saidi Ntibazonkiza ambaye kwa kiasi anaweza kafikia kiwango cha Chama, pengine hata kukipitiliza. Kwa binafsi wamekwenda kutibu kwenye maeneo yao ambayo yalikuwa yanavuja.
Kelele nyingi zilikuwa ni na Makusu, lakini tukaona Baleke. Story nasema kwamba Makusu anashindwa kuja Simba, ameshindwa kuja Simba ni kwa sababu ameshacheza mashindano ya kimataifa. Kwako kama Simba angefanikiwa kumpata Makusu na Baleke huyu ambaye amekuwa kama ni chaguo la pili, kipi Simba wangeenda kukiongeza zaidi?
Makusu wengi tunamtazama Makusu wa AS Vita. Yaani wengi tunafikiri ile picha ya Makusu wa AS Vita ikija Simba kuna kitu atakiongeza, lakini nadhani kwenye kiwango chake kuna kitu kitakuwa kimepungua. Kwa nini? Alienda Orlando Pirates hakupata nafasi, Lupopo hakupata nafasi. Toka alipotoka AS Vita sidhani kama kuna sehemu ambapo amewahi pata nafasi kama aliyowahi pata AS Vita ya kucheza. Kwa naamini Simba wanawezekana wasio na hiyo headache kabisa ya kuwaza kwamba tumemkosa best player kwa sababu hajaprove kwenye misimu kadhaa hapa nyuma. Tunamfahamu Makusu bora yule wa AS Vita ambaye aliwafunga Simba, ndo watu wanakumbuka hivyo, lakini kulingana na performance ambayo huenda alikuwa anazionyesha kwenye hizi timu baadhi ambazo tumeona akitoka, especially ukimwangalia Orlando Pirates hakupata nafasi ya moja kwa moja, Lupopo hakupata nafasi ya moja kwa moja. Kwa Simba wanawezekana walikuwa kama watamsajili wanafanya gambling, wanafanya mchezo wa kubeti, huenda labda tutampata Makusu yule bora ambaye alikuwa AS Vita. Lakini kwa kumkosa inawezekana isiwe deni kwake, kwa sababu wangemkosa mchezaji ambaye angekuwa labda ni top scorer kwenye ligi fulani, huenda labda wangeanza kujifikiria, lakini wanamkosa mchezaji ambaye alikuwa hapati nafasi ya moja kwa moja kwenye vikosi baadhi kwenye hii misimu ya karibuni. Kwa sio deni kikubwa zaidi, wameboresha kwenye safu yao ya ushambuliaji. Nadhani Baleke kama ataonyesha kwa asilimia walau 60 ya zaidi ya Moses, au asilimia 20 zaidi ya Moses Phiri, naamini Simba wasiwaze kuhusu sijui Manzoki wala Makusu Mundele, watawaza hilo kwa sababu Simba wanahitaji kumpata mchezaji ambaye akitoka mtu na anaingia yeye ni yale yale, kwa sababu ulikuwa unaona akitoka Moses Phiri ukimuingiza Habibu Haji Kyombo hawezi kuvivaa viatu vyake. Akitoka Moses Phiri ukimuingiza John Bocco, ukiachana na mechi hizi za karibuni, hawezi kuvivaa viatu vyake. Walikuwa na tamanio la kumpata mchezaji ambaye siku akimkosa Moses Phiri wawe wana luxury kabisa. Kwa mfano tunaweza tukatolea mfano kwenye eneo la backline. Leo hii akimkosa Joash Onyango, walau Momo Watala anaweza akakupa kwa asilimia hata 70 ambayo labda Onyango ana 80 ya ubora wake. Kwa mi kwangu naamini kama ataperform vizuri Baleke, haiwezi kawa mawazo kwa wana Simba, kwa sababu wamemkosa mchezaji ambaye hata kwenye walitaka kumchukua hakuwa na nafasi ya moja kwa moja au hakuwa mchezaji bora kwenye kikosi cha Lupopo, Pirates, labda huko AS Vita ambako amecheza kwenye misimu minne iliyopita.
Ni James amemaliza hivyo. Niseme asante kwa kutuchagua sisi kwa sehemu ya familia yako. Mimi naitwa Ali Mzuri, tukutane wakati mwingine.